Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki anawataka wakosoaji wa serikali kufanya hivyo kwa njia ya heshima na wala si kwa matusi. Akiongea katika eneo la Njukini, eneo bunge la Taveta alikotoa hatimiliki za mashamba, Kindiki amesema wananchi wana haki ya kukosoa serikali ila wafanye hivyo kwa njia inayokubalika.
Haisaidii kutumia matusi ndio kuletewa maendeleo. Huwezi tafuta maendeleo kwa kutusi watu wengine ama kwa kutusi viongozi. Tuwe na heshima, na hiyo sio kusema hatuwezi kutofautiana na serikali. Mwananchi anaweza kuwa na maoni tofauti, viongozi wa upinzani wanaweza kuwa na maoni tofauti, lakini jameni, tuwe na heshima.
Hatuwezi kuanza kumchokora rais saizi, kumkemea na kumtukana wakati bado miaka 5 ambazo tulimpatia hazijaisha. Kina mama mlioko hapa, kina baba mlioko hapa, tuzungumze na vijana wetu na watoto wetu. Let's not lose this young generation. Ni watoto wetu tunawapenda, tuwazungumzie.
Hakuna maana ya vita, hakuna maana ya maandamano, kwa sababu mpangilio wa serikali iko na hakuna watu wamesaulika. Kama watu wa Njukini walichagua Azimio na wasaizi wanapata title deed, hiyo ni chama ya Mwenyezi Mungu. Amen. Na ndipo nasema watu wa Njukini, kama Mungu amebariki nyinyi mpate title deed, hii title deed itumie na njia ifaayo.